Biblia inasema kama pua ya nguruwe ikiwa na dhahabu ni sawa na mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Kwa nini? Kwa sababu nguruwe ukimwekea puani kwake dhahabu ataichafua. Ndivyo na mwanamke mzuri asiyekuwa na akili atakubali kila mtu amchafue kwa ajili ya uzuri wake. Wanaume watamchafua kwa ajili ya uzuri wake. Watu watamtumia vibaya kwa ajili ya uzuri wake. Na ndio maana kama wewe ni mwanamke na unanitazama muda huu, hebu usitumie uzuri ulionao kufanya biashara ya ngono. Usitumie uzuri ulionao kuruhusu kila mwanaume akakugusa kwenye mwili wako. Hebu kuwa mwanamke wa kujiheshimu. Biblia inasema mwanamke wa kujiheshimu anaogopwa. Wanaume hawakusogelei ovyo ovyo. Wanaume hawezi kukushika tu makalio wamekuona umekaa. Wanaume hawezi kukufanya kitu kibaya cha aina yoyote leo, watakuogopa na utaheshimika na hata utapata kibali cha kuingia kwenye ndoa. Lakini ukiwa mwanamke ambaye haujiheshimu, unajiweka ovyo ovyo, unaruhusu kila mtu aguse mwili wako kwa sababu tu ya uzuri ulionao, utatumiwa sana kama chombo cha starehe. Kataa kuwa chombo cha starehe, ila kubali kuwa chombo cha heshima kama mwanamke.